Ni ndani ya Kulfi Online TV tukiwa na mwendelezo wa tamthilia yako pendwa ya Kulfi Kumari. Sasa katika episodi ya leo tunaona mambo mengi yanazidi kutokea. Jambo ambalo ni la kusikitisha sana, tunaona Mr. Skandari ambaye kwa sasa anajulikana kama Bola amekuwa na mtindio wa ubongo, lakini Kulfi hajakata tamaa katika kujua ukweli juu ya Mr. Skandari. Hehe. Sasa katika episode ya leo, kabla tujaendelea, nikukumbushe tu, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV, na nikuahidi tu kuwa hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa twende kazi. Tunaanzia pale Kulfi anamwomba Mungu sana kujua ni nini la kufanya juu ya maswali anayojiuliza mengi sana, lakini tunaona ana vitu ambavyo vinamuongoza kwenda kwenye hifadhi ya Nardini. Ishara hizi ni za, anadai ni za kutoka kwa Mungu, lakini hajui kuna jambo gani linalomfanya aende huko, lakini kuna kichezeo kile ambacho anakitumia na Kulfi anaamua kufanya hivyo, kuondoka kwenda kutafuta hifadhi ya Nargin. Lakini katika jitihada zake tunaona anakutana na vikwazo vingi sana, kwani kila anayemuulizia anamkwepa na kudai yuko bize, hawezi kumuonyesha. Lakini anatokea kijana mmoja na kumuonyesha hifadhi hiyo na kumwambia nifate. Hehe. Lakini anapofika anakutana na mtu mdogo sana, mtoto mwenzake ambaye ndo anaitunza hifadhi hiyo. Hehe. Sasa upande wa Amaira yuko nyumbani, anaamua kumwita Joni, anamkataza kutumia kuchezea kile kichezeo cha Kulfi na kuambia kuamuru kwamba kikatupwe nje, huku Joni akiibweka kwa hasira sana. Lakini Kulfi baada ya kupata kichezeo chake anafika kwenye hifadhi ya Nargin na anakutana na Paki. Sasa kile kichezeo kumbe kilikuwa ni cha Paki. Na anamkabidhi kichezeo chake na kumwambia najua ulikipoteza, nimekurudishia. Lakini Paki anampa zawadi. Tumemwona Paki ni mtoto ambaye anasovu matatizo ya watoto wengine, na akimwambia Kulfi, wewe ni mkubwa kwangu, sasa mimi nawezaje kukusaidia? Mimi nasaidia wale wenye umri mdogo kutoka kwangu. Kuna mtoto anakusumbua. Lakini Kulfi anasema hapana, mimi nawapenda sana watoto. Akamwambia lakini kuna kitu nimekipoteza, nafikiri unaweza na wewe ukanipatia. Lakini upande wa Mr. Skandal tunaona analetewa taarifa na rafiki yake mmoja Kulfi ambaye anamsaliti na kumwambia usijali sana, ni kuhusu habari ya Kulfi. Kulfi yetu amekuwa na wasiwasi sana, anakuwa anaishi hana amani. Amekuwa anaonyesha wasiwasi juu yako, anahisi kama wewe sio Skandari Singili, na kumwambia kuwa hilo linamtesa sana Kulfi, hali wali halali. Sasa wewe ndo mtu pekee wa kumtunza, anakupenda sana, lakini pia usimwambia kuwa mimi nimekuambia haya yote, ataona kama nimemsaliti. Kitendo hicho kinamshtua sana Mr. Skandari na kuona kwamba ni nini la kufanya, lakini anampa pongezi kwa kumletea taarifa hizo na kumwambia kazi nzuri, umefanya jambo zuri sana. Lakini kwa upande wa Kulfi na Paki wanaingia kwenye mlolongo, kwani Paki ameahidi kutomtoa Kulfi kwa mtu mwingine, kumtoa kwani Paki alishaahidi kuto kumtoa Bola kwa mtu mwingine yote na kumwambia Kulfi kwamba hatuna mtu yoyote hapa anaitwa Bola. Bola ni mtu sijui mtu aina gani, na kumwambia haya, ondoka, mimi simjui Bola. Hehe. Lakini watoto wenzake Paki wanamwambia ulisema kwamba kusema uongo ni vibaya, sasa kwa nini umemdanganya? Lakini anamwambia Huyu Bola nimekutana naye baada ya siku nyingi zilizopita, siwezi kumtoa kwa mtu mwingine yoyote yule. Na baada ya hapo tunamwona Bola anakuja huku akiwa anaichezea baskeli, lakini kumbe Bola ndo Mr. Skandari original. Hehe. Na tunaona kwa sasa ana mtindio wa ubongo huku anacheza sana na watoto. Hehe. Bola anapendwa sana na watoto kutokana na jinsi anavyowaimbia nyimbo mbalimbali. Lakini pale pale Bola akiwa anacheza na Paki, basi tunamuona daktari yule anatokea ambaye ni mama yake na Paki, na anavuta kumbukumbu jinsi alivyomuokoa na kumpa jina la Bola. Mr. Skandari alivyookolewa, jinsi alivyotibiwa, lakini daktari alisema kutokana na majeraha makubwa aliyopata kwenye ajali ile basi itamfanya kuwa na mtindio wa ubongo. Lakini daktari yule mama yake na Paki hakujali hilo, alimchukua na kumpeleka nyumbani, na tunaona anamzoea sana Paki, na Paki kudai kuwa huyu ndo atakuwa baba yangu na kumwahidi kwamba niahidi tu hutaondoka kwenye maisha yangu tena, huku na mama yake Paki akidai kuwa ndio huyo ni baba yake. Kweli inakuwa ni mtihani mgumu sana kwa madamu yule, lakini haikuwa vibaya. Sasa tunaona ndo tunajua kwamba kweli Mr. Bola ndo Mr. Skandari original kutokana na jinsi alivyookolewa na kutibiwa katika hospitali ile, baada ya hapo kupelekwa nyumbani kwa kina Paki. Na baada ya kuzoea tunamwona Paki anafurahi sana baada ya baba yake kuambiwa amerudi na kumwambia kwamba inabidi akatangaze mtaani kuwa baba yake amerudi. Aliwaambia watoto wote kwamba baba yake amerudi, lakini sisi tunajua kwamba Bola sio baba yake Paki. Hilo amelifanya tu yule daktari ili aweze kumfariji Paki. Na tunaona Mr. Bola anamzoea sana Paki na anakuwa na akili kama za kitoto vile, kama daktari alivyosema. Sijui ni uchizi au ni nini, lakini Madam Nandin anazidi kumfariji na kumtunza kweli Mr. Bola, hivyo akitamani siku moja kutokana na mazoea ya Paki na Bola kwamba siku moja baba yake Paki arudi, lakini pia siku moja Bola aipate familia yake. Hehe. Huku jitihada kubwa sana zikiwa ni juu ya Kulfi kumtafuta baba yake. Sasa upande wa Mr. Skandari kule nyumbani kwa kina Kulfi, tunaona anamfokea sana Kulfi juu ya kutaka kuimba kwenye albamu ile ya kidini na kupiga simu kwamba Mr. Bawel atangaze kwamba Kulfi yuko tayari kwenye soko la muziki. Tushaona nia ya Mr. Skandari feki yule ni ili apate hela. Hehe, sasa anataka apige hela kupitia Kulfi akiimba, lakini Kulfi anakataa kuimba, hivyo anamfokea na kutamani hata kumpiga. Na Madam Lovely anatokea kwa mshtuko sana, huku kaka yake Mr. Skandari na yeye akija na kushangaa kweli kuwa Mr. Skandari amekuwaje, mbona amekuwa wa tofauti sana. Lakini namsifu sana wifi yake Madam Lovely, kwani na yeye anashtuka kwamba anahisi kama Mr. Skandari huyu sio yule Mr. Skandari original, anahisi kama huyu ni mtu tu aliyekuja, lakini nahisi Madam Lovely yeye hilo alijui kabisa. Sasa tuishie hapa kwamba Kulfi bado anakuwa na shauku sana ya kujua Mr. Skandari yuko wapi. Tumeshaona amepata jina la huyo Bola na anatamani sana kujua nani. Je, episode inayofuata atakutana na Bola au la? Na je, Bola atarudi kwenye familia yake na baba yake Paki atarudi, kwa sababu hatujaonyeshwa kwamba yuko wapi. Je, Kulfi ataingia na kufanya mziki kwenye albamu ile au itakuwaje? Mimi sina la ziada Zaidi hayo, lakini nikukumbushe tu, hii ni KULFI Online TV, ni channel mpya baada ya ile nyingine kupotea. Sasa mashabiki wa Kulfi tunaomba tu share, tu subscribe, tu like na tu comment pia, ili kupata uwezo wa kuendelea kupata update zetu za kila siku. Niwaambie tu mimi ninawapenda sana zaidi ya jana.